Tulikuwa tunamfahamu kama Mbosso, na baada ya kuingia katika lebo ya WCB Wasafi tunamfahamu kama Mbosso. Mwaka 2018 mwishoni aliachia audio ya Tamu ambayo ilifanya vizuri na kuingia katika trending ya Tanzania. Sasa mwaka 2019 Mbosso ameachia video ya wimbo wake wa Tamu, ambapo Mbosso kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti video yake ya Tamu na kisha kwenye caption aliandika vitu vifuatavyo kuhusiana na video yake ya Tamu. Kwanza, naomba radhi kwa kuchelewa kwa video ya wimbo wenu huu pendwa Tamu. Ni changamoto na mitihani ya hapa na pale ambayo ilikuwa nje ya uwezo wangu, ilikwamisha wimbo kutoka kwa wakati. Tafadhali, kwa unyenyekevu wenye heshima na taazima, napenda kukukaribisha kuangalia video ya wimbo wangu wa Tamu, directed by Director Kenny chini ya Zoom Production. Location Mbeya, Tanzania. Gusa linki kwenye bio yangu. Mbosso ameenda kufanya video ya Tamu katika mji wa Mbeya. Ni mji ambao anatokea msanii mwenzake Rayvanny kutokea lebo ya Wasafi. Rayvanny kupitia peji yake ya Instagram alimpongeza Mbosso kwa kufanya video katika mji wa Mbeya na kumwandikia, nilikuambia mdogo wangu, location ni Mbeya tu, kama India vile. Bonge moja la chupa Tamu toka kwa Mbosso. Kama wewe wa Mbeya niambie kashutie sehemu gani? Hii inakuwa ni video ya kwanza kwa Mbosso kwa mwaka 2019, sio kwa Mbosso tu. Hii inakuwa ni video ya kwanza kutoka katika lebo ya Wasafi kwa mwaka 2019. Pia mwanamuziki Harmonize naye pia ametangaza kuachia EP, yani extended play, kwa mwaka 2019 ambayo itakuwa na jumla ya ngoma 4, na katika ngoma hizo kuna nyimbo amefanya na Burna Boy kutokea Nigeria. Wote tunamfahamu Burna Boy mwaka 2019 alichukua tuzo tatu katika tuzo za Sound City MVP kama msanii bora Afrika pamoja na nyimbo bora. Pia katika tuzo hizo wasanii kutoka Wasafi kama Mbosso, Harmonize pamoja na Diamond walikuwa nominated, lakini hawakuambulia tuzo yoyote.